Chuo cha Ardhi, sijui naishiwa maneno ya kusema. Hoi.
Makofi jamani, makofi basi.
Chuo cha Ardhi hoi oye!
Oe.
Tunashukuru sana kwa kutupa hizi zawadi kwa niaba ya wagonjwa.
Naam.
Tunashukuru sisi watoa huduma kwa sababu huduma, yani kwa kuanzia sasa tunasema huduma mmeiboresha. Tulikuwa hatuna Macintosh, tulikuwa tuna uhaba wa mashuka, lakini mpaka hivi sasa tunajisikia kwamba hilo tatizo tumelipunguza kwa kiasi fulani. Hii zawadi yote mlioileta tunaielekeza katika wodi ya wazazi.
Makofi jamani.
Tunajua wodi ya wazazi ndiyo msingi mkubwa, yaani nyie wote hapo mliposimama mmetokea wodi ya wazazi. Kwa hiyo tunapeleka hii zawadi yote, Macintosh, shuka zote tunapeleka wodi ya wazazi.
Wazazi, makofi jamani.
Kwa hiyo tutaondoka hapa, tutaenda kuikabidhi zawadi hii, baadhi si wote, lakini tutaenda kuiangalia ile wodi ya wazazi. Nafikiri hata jengo baadhi ya wanafunzi hawajui kwamba jengo liko wapi, japo hamtaruhusiwa kuingia, lakini mtajua lile bango na wodi ilipo, mtaona kwamba zawadi yetu imefika wapi, wodi ya wazazi. Tunashukuru sana kwa niaba ya uongozi mzima wa hospitali tunasema asanteni sana.
Jamani, makofi jamani.
Sina mengi ya kuongea.
Makofi tena.
Wote kwa umoja. Nesi, habari za asubuhi. Napenda kwanza kutoa shukrani zangu kwa mkuu wa chuo aliyefanikisha ile jambo la kutoa msaada na kufikiria kwamba afya ni kitu cha muhimu kwa wanafunzi wetu.
Wanaotoa damu waende, kuna mlango hapa kutokea pale Dar es Salaam. Wanaotoa damu, wanaochangia.
Tunaotoa damu, tunaotoa damu.
Sisi kama wanafunzi au umoja wa wanafunzi wa chuo cha Ardhi Tabora ndio watumiaji wakubwa wa hospitali hii, pamoja na kwamba tumekuja kuchangia na kufanya usafi maeneo haya, lakini pia sisi ndio watumiaji wakubwa wa maeneo haya. Mwaka kwanza, nahisi hii itakuwa ni fursa kwenu kujua kwamba ni wapi mnapata huduma zenu za kiafya kwa urahisi. Tunatumia hospitali hii kama sehemu zetu za kutibiwa. Asante mwalimu.
Makofi jamani kwa makofi basi.
Usafiri bila chuo mnaweza kufanya haya.
Eh?
Haya nataka uitwe, nataka uimbe.
Vitu.
Baadhi tu za kusaidia kushika zile maki. Jamani, ndio za kwenu. Unatokeamo.
Eh bwana.
Wanasema jamani, kumbe na yeye yumo eh.
Naye yumo,
Kumbe alikwenda kule na anatoa na misaada au yeye Wasukuma.
alikuwamo.
Kazi zake hizi mtu kimtandikia pale marhaba. Marhaba, makofi jamani.
Ala.
Kato hiyo.
Haya sasa.
Macho unaona mambo tunajitolea kabisa. Hapa tukwambia makofi jamani, makofi.
Makofi tena mengine ni kwa wingi.
Wanasema kule jeshini yanyukwe. Yanyukwe makofi. Yakobo.
Kabisa.
Alafu sasa nikwambie siku ataona haya makofi. Tanzania. Na wala sio siasa kumsifia rais.
Tusonge mbele.
Tunakunja haya, tunarudisha, tunasubiri.